Ndugu waalikwa, tunaomba utulivu kwa ajili ya kuendelea na shughuli kwa mujibu wa ratiba yetu, na tutaendelea kupongezana baadaye. Tunachoomba ni utulivu kwa ajili ya kuendelea na shughuli.
Hili linaenda kwa salama na amani. Kipekee naviomba sana nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya ya kuhakikisha taifa letu linabaki salama. Kwa ndio rais mteule wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kwamba unakabidhiwa jukumu hilo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu katika kipindi cha miaka 5 inayofuata. Umekabidhiwa jukumu hili katika mazingira tofauti na mazingira mengine. Kwanza tumerudia uchaguzi, lakini pili uko mpasuko wa kiaina fulani wa kisiasa, wataalamu wanaita a political impasse. Kwa makini tunavyokufahamu, rais mtulivu, msomi, naamini kabisa hutopuuza hili kwamba ni moja kati ya changamoto ambazo zinakabili katika kipindi chako cha miaka 5. Sisi kutoka vyama vya siasa tulioshiriki katika nafasi hii na ambao hatukushiriki katika nafasi hii, kwanza ni waombe kwa umoja wetu wote tumpe ushirikiano wa dhati katika kukabiliana na mpasuko huu na challenge hii iliyoko mbele yetu Kwani hii ni yetu sote na si yake yeye peke yake wala chama chochote peke yake. Ni yetu sote, tunahitaji kushirikiana naye kuona namna gani tunaweza kumaliza tatizo hili ili nchi yetu ipige hatua. La pili, Wazanzibari wanakabiliwa sana na tatizo la umaskini na hasa umaskini wa kipato. Tumekuwa na changamoto, serikali imejitahidi, uchumi unaonekana unakuwa, lakini mfukoni mwa wananchi bado hali yao ni duni sana. Hapajakuwa na matumizi mazuri ya rasilimali zetu, hapajakuwa na matumizi mazuri ya uendeshaji wa shughuli zetu. Nayo ni changamoto inayokabili mbele yako. Wananchi wanataka kuingia katika uchumi wa kati. Ili hilo lifanyike, kunahitajika utawala bora unaoheshimu haki na sheria, kunahitaji matumizi mazuri ya rasilimali, kunahitaji dhamira ya dhati ya kupambana na rushwa na ufisadi, lakini kunahitaji dhamira ya dhati ya uwajibikaji wa kila mmoja wetu. Sisi kwa upande wetu tunakuahidi, hata kura hazikutosha za kufikia kilengo ulichofikia, lakini kwanza tuwashukuru wananchi kwa hicho kiwango ambacho wametupa, kwa sababu huu ni mchakato wa kisiasa, ya jana na ya juzi sio ya kesho kutwa. Naamini tutatumia fursa hii kuvijenga vyama vyetu, lakini zaidi kukupa ushirikiano wa dhati ili tuondokane na matatizo makubwa yanayokabili nchi yetu. Na tunakuomba swala la kuangalia taasisi zinazosimamia demokrasia katika nchi yetu ni la msingi sana. Tunahitaji kuona taasisi hizi zinaaminika kwa umma, zinaaminika kimataifa, lakini zinaaminika ndani ya sisi wenyewe tunaoshiriki katika mchakato wenyewe. Hiyo ni kazi na jukumu ambalo naamini kabisa tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukalitatua. Mwisho, niwaombe Wazanzibari wote, tofauti za kisiasa zinakuwepo pahala popote, tofauti za kidini zipo pahala popote, lakini tofauti hata za michezo zinakuwepo pahala popote. Nawaomba sana, huu ni mchakato wa maisha ya binadamu. Hakuna hata mmoja wetu aliyemaliza matatizo ya nyumbani kwake, pamoja na ndoa zimeshafika miaka 40 nyingine. Hakuna mmoja aliyeweza kumaliza matatizo ya imani yake, hata kama amekwenda kila siku msikitini au kanisani kuabudu, kwa sababu mfumo wa maisha wenyewe ni mchakato. Nawaomba sana tuache tofauti zetu za kisiasa, tuache tofauti zetu za kidini, tuache tofauti zetu zote, tulitizame taifa letu ili taifa hili lisonge mbele. Tumtakie heri Dr. Shein aweze kufanya kazi hiyo vizuri sana. Nakushukuru sana mwenyekiti.